Halo watu wangu wa nguvu, karibuni katika video yetu ya leo. Na leo nataka tukaangalie jinsi ya kuomba mkopo kutoka kwenye bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Na kama ni mara yako ya kwanza hapa, usisahau kusubscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info 2. Subscribe ili wa kwanza kupata video au update pale tunapokuwa tuna upload video. Kwa hiyo tunaenda kuangalia hatua mbalimbali za kufuata ili ufanikiwe kutuma maombi yako kwenda kwenye bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. So hatua ya kwanza kabisa, vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuwa navyo pindi unapotaka kuanza mchakato wa kuomba mkopo. So hatua ya kwanza, unatakiwa uwe na cheti chako cha kuzaliwa au vyeti vya vifo kama umefiwa na mzazi, unatakiwa uwe na vyeti vyako vya vifo, na vyeti hivyo vyo vimehakikiwa na RITA. Na kama havijahakikiwa basi unaweza ukajaribu kuingia online ukajisajili katika mfumo wa RITA na ukaweza kuvihakiki vyeti vyako vikawa vimegongwa muhuri wa RITA kwa shilingi ya 3,000 tu kwa kila cheti. So hiyo ndio hatua ya kwanza unatakiwa uifanye. Baada ya kuvihakiki, watakupa nakala ya kudownload ambayo utaitumia katika kufanya usajili wako wa maombi ya mkopo wa elimu ya juu. So hatua ya pili ni kitambulisho cha hichi kitambulisho cha mdhamini kinaweza ikawa ni kitambulisho cha mpiga kura au kitambulisho cha NIDA. Lakini kitambulisho hichi utatakiwa ukiskani na ukiweke katika mfumo wa PDF ili uweze kukiupload katika kufanya maombi yako ya mkopo. So kitu kingine au hatua nyingine, unatakiwa uwe na passport size ya mdhamini na ya wewe kwako wewe unayeomba. Yaani hizi passport ziwe katika mfumo wa soft copy ambazo zitatakiwa uziupload katika mfumo wa kuomba mkopo, na zinatakiwa kila passport isizidi MB 1, lakini pia iwe na pixel 120 kwa 150 isizidi. Na format ya passport hiyo ni JPG format ambayo utaitumia ili uweze kuweza kuiupload. Kwa hiyo passport zote mbili zinatakiwa ziwe katika mfumo huo. Na kama unapata changamoto jinsi ya kuiresize passport yako katika kigezo ambacho wanakitaka bodi ya mikopo, ukaingia kwa type www.imresizer.com ikakuwezesha kufanya resize ya passport yako the way wanavyotaka hawa bodi ya mikopo. Kwa sababu wanahitaji isizidi MB 1, lakini head size pixels ni 120 kwa 150 na aina ya format ya hiyo picha iwe katika mfumo wa JPG. Na hapa nimekuelekeza kidogo jinsi ambavyo unaweza ukafuata process zote hizo na kuweza kubadilisha passport yako ikawa katika mfumo wanaotaka bodi ya mikopo.
Ayo record. Ayo record.
Apudu on the track.
Ayo record.
Apudu on the track.
Ayo record.
Kwa hiyo jinsi ya kuanza kuomba mkopo na process zingine. Cha kwanza, kumbuka maombi yote ya mkopo yanafanyika katika mfumo maalum wa maombi ya mkopo ya wanafunzi wa elimu ya juu OLAS, OLAS, na sio vinginevyo. Kwa wanafunzi wanaosomea ndani ya Tanzania watachagua hicho kipengele cha NECTA Na kwa wanaosomea nje ya au mitaala ya nje watabofya hapo kwenye non-NECTA, kisha utaanza kujaza taarifa zako. Kujisajili ndio hatua ya kwanza katika mfumo wa OLAS, na baada ya kujisajili utapewa control number ambayo utaitumia kufanya malipo ya shilingi 30,000. Hiyo ni gharama ya kuombea mkopo ambayo ni kiasi cha shilingi 30,000 tu. Maelekezo jinsi ya kulipa hiyo kiasi cha shilingi 30,000 au gharama hiyo ya shilingi 30,000, unaweza ukabonyeza nyota kama unatumia Voda, nyota 50 nyota 00 reli, then ukachagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, then ukachagua namba 5 malipo ya serikali, then ukaweka control number ambayo utakuwa wamekupatia, kisha utaweka kiasi 30,000, utaweka namba ya siri na utaweza kuthibitisha, na kikaa kama dakika 2 kwenye mfumo wako utaona kwamba tayari umeshakuwa verified kwamba umeshalipa. Hiyo ndio jinsi ya na kwenye mitandao mingine pia utafanya hivyo hivyo. Hatua inayofuata ni kujaza taarifa zako katika mfumo wa OLAS. Kwa hiyo baada ya kufanikiwa kujisajili na kufanya malipo, sasa utatakiwa kujaza taarifa zako za kijamii na kielimu kuanzia shule ya msingi mpaka hapo ulipofikia, iwe ni elimu ya form 6 au diploma, na kuambatanisha taarifa zako katika kila kipengele husika. Hatua inayofuata ni kuprint fomu yako ya maombi ya mkopo. Kwa hiyo baada ya kujaza kila kitu na kuupload na kuweka vitu vyote sawa, ni kuprint fomu yako ya maombi ya mkopo. Baada ya kujaza fomu yako ya maombi ya mkopo katika mfumo wa OLAS kwa usahihi, unatakiwa kuprint fomu yako ili uweze kutia saini na kupeleka sehemu zifuatazo. Sehemu ya kwanza utapeleka kwa serikali za mtaa, ofisi ya kijiji, hata saini, kuna sehemu yake ya kusaini kwenye fomu namba 2. Lakini pia mahakamani kwa mwanasheria anayetambulika na serikali. Lakini pia utahitaji uisaini wewe peke yako pia pamoja na mdhamini. Baada ya hapo ni kuupload form namba 2 na namba 5. Baada ya fomu yako kutiwa saini na watu tajwa hapo juu, unatakiwa kuzi-upload form namba 2 na form namba 5 katika mfumo wa OLAS. Baada ya kufanya hivyo, unashauriwa kutoa nakala ya fomu yako yote ikiwa tayari imejazwa kwa ajili ya kubaki nayo, kwa ajili ya kwako sasa kuna kurejea. Na mwisho kabisa ni kutuma posta kwa njia ya EMS. Hatua ya mwisho kabisa hiyo ambayo ni ya kutuma fomu yako ya maombi ikiwa kamili kwenda bodi ya mkopo kwa njia ya kielektroniki ya posta, EMS. Kwa hiyo ndio hivyo unatakiwa kufanya, na cha msingi zaidi unachotakiwa kufanya ni kuhifadhi password yako, username na password vizuri, usisahau, ili utakapokuwa unarejea kuangalia kama umepata mkopo au hujapata mkopo, basi isiwe shida katika kulogin katika mfumo wa kuomba mkopo wa elimu ya juu. Asante sana ambao tulikuwa wote tangu tulipoanza, naamini sana utakuwa umejifunza jambo. Na kama ni mara yako ya kwanza hapo, usisahau kusubscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info 2. Usisahau kushare, kulike na kucomment na wana. Hadi wakati mwingine, kwaherini.